Iko hivi, mwanamke anapomwona mwanaume anaona duka, lakini mwanaume anapomwona mwanamke anaona bidhaa. Kuna mgogoro mkubwa sana wa kihisia kati ya mwanaume na mwanamke. Hasa mwanaume anapopevuka humuhitaji mwanamke kwa namna anavyomwona, lakini wanawake japo pia wanaweza kuona wakatamani, lakini hasa hasa wanapopevuka zaidi kiakili humuhitaji mwanaume mwenye nguvu. Wanahitaji kile ambacho mwanamume anamiliki. Mwanaume kiasili si muhitaji wa umiliki wa mwanamke hata kidogo. Ukiona jambo hili linatokea ndani ya mwanaume, ujue kuna changamoto kubwa sana ya kiasili ndani ya mwanaume huyo, na kuna mafundisho mengi sana ambayo yanaendelea ambayo yamesababisha mgogoro mkubwa sana wa kiasili, kwamba ndani ya nyumba watu wanataka kuwa sawa, mwanaume atafute, mwanamke atafute, mwanamke awe juu na mwanaume naye awe juu. Na baada ya hiki kuwa kinadaiwa, linapotokea jambo lingine ambalo nalo linakuwa la usawa linalomuumiza mwingine, hupiga kelele za kutaka msaada nje, wakati yeye alikaribisha usawa ndani. Nataka nikwambie jambo moja. Usikubali kubadilisha asili kwa sababu ya hisia zako. Usitaki kubadilisha asili kwa sababu umetaka au umesikia kwa watu. Jaribu kurudi nyuma uangalie historia za mababu na mababu, namna gani waliweza kuishi kwa amani na kufikia katika lengo la kuishi na kusababisha wengi tukawepo na amani ikatawala. Mwanaume ana nafasi yake kama mwanaume. Mwanaume ni provider, mwanaume ni kiongozi wa familia, mwanaume ni baba mwenye kutunza, mwanamke ni mlinzi wa familia. Mwanamke ni sawa na manager, msimamizi wa miradi yote ya familia, mwangalizi wa watoto wakati wote. Hiki kinapofanyika huweza kutengeneza shepu nzuri sana ya maisha katika jamii zetu tunapoishi. Tofauti na hapo, ndio maana unaona kila siku mahali kote watu wanalalamika juu ya mahusiano kwa sababu moja: mwanaume ameacha asili yake ya kuwa provider, mwanamke ameacha asili yake ya kuwa mlinzi wa familia. Hiki kimesababisha watu wengi hawana tena muda wa kuyaishi maisha, bali wako kwenye muda wa kusawazisha migogoro iliyoingia tayari kwenye maisha. Migogoro hii imesababishwa na mambo mengi tunayokutana nayo hata mitandaoni huku, kwamba watu wameanza kujisifu kwa namna ambavyo wanaweza kujisimamia wenyewe, na hii imeletwa kwa ajenda ya kuua asili, ile asili ambayo watu wengi tuliishi kwa kufurahia sana hata katika kusoma historia. Leo hii ni vilio kila siku, kwa sababu mwanaume ameacha asili yake na mwanamke ameacha asili yake. Kwa nini mwanamke ujitese kwa kiongozi wa familia, kitu ambacho sio cha kwako? Utaishi bila furaha na utawaonyesha watu kwamba una furaha, lakini kiukweli ndani yako hauna furaha. Wewe si mtu wa namna hiyo. Na kwa nini mwanamume ulazimishe mkeo awe kama wewe katika eneo la kuprovide? Kwa nini? Unapungukiwa kitu gani? Umepoteza asili yako, na kwa nini umekubali iwe hivyo? Tuyaache yale ambayo tulikuwa tumepangiwa toka zamani na Mwenyezi Mungu, kwamba mwanaume atakuwa kiongozi, mwanamke atakuwa msimamizi wa familia. Haya yakienenda, tutalea watoto wetu katika njia nzuri, tutawaona watu wakizeeka katika ndoa zao, na tutayaona mambo mengine yakifanyika yakiwa katika hali ya usalama, na ndoa na maisha ya jamii yatadumu zaidi. Unanitazama usoni na pata picha,